Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala Muhammad wa ala alihi wasahbihi ajmain, amma ba'd. Ama baada, watazamaji wafuatiliaji wa Nadua Online TV, niwaambie ndugu zangu, kwa nyinyi ambao bado hamjapata Nadua Online TV, basi niwakaribisheni sana na msisahau kusubscribe hapo. Domaza maandishi mekundu upande wako kulia imeandikwa subscribe, alafu kisha fuata maelekezo ambayo unapewa na Mwalimu Libuka ili uweze kujisaidia wewe mwenyewe. Kwa hiyo ndani ya Nadua nini unachokipata? Kwanza utafundishwa elimu mbalimbali za kwenda kujisaidia wewe mwenyewe, kujihudumia wewe mwenyewe. Sio kila kitu lazima upate mtaalamu, kwa sababu mtaalamu mkubwa ni wewe mwenyewe. Kwa hiyo mimi niwaambie ndugu zangu, wale ambao wapo tayari kujisaidia, basi mimi natoa maelekezo tena kwa bei ya bure. Sasa wewe kazi yako ni kuweka tu bando kwenye simu yako na kuangalia Nadua Online TV ili uweze kujifaidisha wewe mwenyewe. Leo tunaenda kusoma mti unaitwa Kaselabala. Mti wa Kaselabala ni miongoni mwa mti wenye miujiza mikubwa na wenye siri mbalimbali za kuweza kujitibia ama kujisaidia wewe mwenyewe. Ndugu yangu, Kaselabala ni mti gani? Ni mti ambao unaheshimika sana na makabila yenye asili ya ufugaji, hasa Wasukuma na masuala mengine, Wanyamwezi. Ni kabila hizi ambazo ndio wenye kuelewa sana Kaselabala. Ni mti ambao unatumika katika masuala ya mvuto, ni mti ambao unatumika katika masuala ya nguvu mbalimbali, lakini ni mti ambao wenye faida nyingi nyingi nyingi. Sisi leo tutakwenda kufundishana faida mbalimbali za mivuto, faida mbalimbali za mambo ya kichawi, lakini ni mti ambao mimi nikwambie ndugu yangu utakuja kuuelewa hapa kupitia Nadua Online TV kidogo kidogo. Ni mti wa Kasela ambao wenye maajabu. Lakini sasa hivi watu wengi tunakuwa na mtihani, tunapata dawa lakini dawa zetu zinakosa nguvu. Kwa nini? Mtu ukimuuliza mtu mfano kama mimi nasema mimi ndani ya Unyamwezini miti ya Kasela ni mingi. Lakini ni mtu leo yupo ni utaalamu lakini hataki hata kujua, hajai kwenda hata kuuchuma, hajai kwenda kufanya tambizi la aina lolote katika huo mti. Kwa hiyo ni tayari we mwenyewe unaweza ukakosa baadhi zile dawa nzuri kwa sababu ya kutokuwa na ubunifu ama kutokuwa serious, kwa sababu uvivu ndio unakufanya mtu ukose. Sawa, ndio kwamba bwana, mradi dukani zipo na vitu vingine vipo, basi mimi nitafuata hivyo hivyo hivyo. Wazetu wazee ama waganga wataalamu wa zamani anakuambia mimi siwezi kuchukua kitu ambacho akakileta tu mtu. Sawa, huwezi kuchukua kitu ambacho kaleta mtu. Ndio maana tunakuja kukufundisha bwana, ukishauchukua ule mti wako, hata kama umenunua, ukishautambua kweli ule mzima ama uko vizuri, basi uweke mkononi kwako, ujaribu kuweka nia. Sema wewe mti, wewe Kasela, kazi yako kufanya haya na haya na haya, na mimi nataka unisaidie hiki na hiki na hiki. Utaona maajabu mengi unayapata. Lakini mtu hataki chochote, anataka tu mradi akishaambiwa dawa hii ya kutoa mikosi, basi akichukua, achukue, haoge, atumie. Au kumwambia dawa hii inatumika katika masuala haya, basi yeye achukue, afanye vile anapokusudia yeye mwenyewe. Hapo unafeli. Sio sawa? Hivyo unafeli. Mmoja kwanza, utaweza kuutambuaje Kasela? Kasela ukichukua labda kama vijiko vile hata vitatu ukaviweka sehemu, kwanza una utuliaji, unashangaa utakuta wao unajizungusha zungusha hivi, unajizungusha zungusha, yani ni mti ambao unatembea muda wote unajizungusha zungusha, huo ni Kasela. Lakini Kasela mizizi yake inakuwa mekundu mekundu fulani. Kwa hiyo unaenda kupata unga wa Kasela, usipewe wa njano wala usipewe wa blue wala usipewe mweusi, unatakiwa upewe una asili kama ya damu ya mzee. Huo ndo mti wa Kasela. Sawa sawa, ndo unatakiwa hivyo. Lakini ni mti ambao wenye maajabu na wenye siri na wenye faida mbalimbali sana katika masuala ya mvuto. Mti wa Kasela una uwezo ukatibu ama ukasaidia kufungua biashara iliyoshindikana kufunguka kichawi. Sasa unaenda kachukue mdokteri, chukua Kasela, chukua na chumvi ya mawe peke yake. Tumia kumwaga mwaga kwa nia pale, chukua maji yako tia kwenye kisado, mwaga katika biashara yako, uchawi wa aina yoyote utaondoka tena utafunguka kwa haraka sana. Lakini vile vile mti wa Kasela una uwezo ukatumika katika masuala ya kumtibu mtu aliyeathiriwa na mtihani, aliyerogwa nguvu za kiume, sawa sawa, ama kafanywa uchawi, mambo hayaendi. Chukua unga wa Kasela, nenda katafute ume wa mbuzi, sawa sawa, tafuta unga wa kitunguu swaumu, unga wa hardari, unga wa tangawizi, unga wa komamanga, unga wa karafuu pamoja na unga wa darasini, vitu vyote vyote. Lakini ukipata ule ume wa mbuzi uchome nao upate unga wake, tenganisha na unga wa Kasela, tia katika chombo kimoja kila unga wako, pata hata vijiko viwili viwili hata vitatu, viweke hivyo hivyo sawa, hizi aina zote saba nilizokutajia za unga. Alafu wewe tumia kuchukua maziwa ama maji ya moto. Kuna mtu unamwambia tumia maziwa ama maji ya moto.
Ina maana yale maziwa yako utachukua glasi ama maji ya moto glasi moja. Itachotakiwa wewe ufanye pale nini unafanya sasa? Utachukua sasa kijiko kidogodogo unatia katika kule unga wako unatumia kunywa. Ndugu yangu, hii ni dawa kali sana katika masuala ya nguvu za kiume. So sawa, hii ni dawa kali sana katika masuala ya nguvu za kiume. Lakini wewe watu wanakuchukia katika kazini, ama watu wanakuchukia katika kazi, biashara yoyote ile, ama watu wanakuchukia katika jambo lako la aina yoyote unalifanya. Nini unataka suluhisho sahihi? Basi nenda kachukua unga wa kasela. Sawa sawa, upate huo unga wa kasela bara, tafuta mafuta ya zaituni. Tafuta tu mafuta ya zaituni wewe weka. Alafu changanya. Kila unapotaka kuondoka katika biashara zako, wewe paka mafuta ya zaituni. Paka tu mafuta ya zaituni. Paka hayo mafuta ya zaituni ambayo ndani yake na kasela, ambayo ulivyochanganya umeweka nia yake, nataka watu wanipende, wanikubali, wanisikilize. Ukifanya kama hao mafuta yako, utashangaa connection unaweza kuzipata. Aliyekuchukia kama hivi na vile, basi atakupenda na atakusaidia. Lakini mizizi ya kasela kama utaipata, una uwezo ukawaunganisha wanawake wawili ambao hawapendani kwenye ndoa. So sawa, nenda kachukue mizizi yako ya kasela miwili, mfano ukachukua kwa mfano ukachukua mzizi wako mmoja ukaukata kama hivi, na ukachukua mizizi wako, chukua tu mizizi mizuri wewe mwenyewe unavyoipata. Alafu kisha chukua kwa mfano mke wako huyu anaitwa labda Pili, mke wako yuko labda anaitwa Halima. Sema wewe Halima, wewe Pili, leo mimi nawakutanisha hapa. Nataka lenu liwe moja, lakini ukachimbe wewe mwenyewe. Sawa sawa, hii unaenda kuchimba wewe mwenyewe, unaenda pale kwenye mti wa kasela, unaenda unaomba wewe mizizi yako, unataka mizizi kwa sababu hivi na hivi na vile, basi unakuja unawafunga, lakini iwe sawa. Yule mmoja ukimweka ndefu, ina maana yule mmoja atamzidisha mwenzake, mmoja atakuwa chini. Kwa hiyo unachokifanya wewe unakata, unarudisha huko. Sawa sawa. Alafu unaitilia nia vizuri kabisa, wewe fulani, wewe fulani, wewe fulani, wewe fulani. Kisha sema wewe Pili, wewe Halima, na tunakutanisha hapa. Kama mlikuwa mnagombana, sasa leo mnakuwa kitu kimoja. Kuanzia sasa hivi nataka mnitii na nawahifadhi hapa. Unaweza ukatia kwenye chupa ama ukachukua kitambaa chekundu ukavifunga vizuri, kisha ukaenda kuvizika njia panda. So sawa, ukizika tu njia panda kwa nia. Huu ni uchawi mkubwa sana, hata kama watu walikuwa wanagombana, wanapigana, wanataka kuuana. Hii ni dawa baraha sana. Lakini vile vile kasela unaweza ukaitumia kutengeneza mtu akupende sana. So sawa, nini unachukua ukifanya? Nenda katafute wabati nini, mafuta ya rozi, tafuta na unga wa kasela huo vile vile ukauchangatia katika mafuta yako pale vizuri, alafu nenda weka kwenye nia, weka kwenye kiganja chako hapa, kisha tia nia fulani bini fulani, kuanzia sasa hivi nataka unifanyie hiki na hiki na hiki, unipende, unisikilize. Alafu temea mate yako, pakaa katika sehemu inayokufanya wewe ujulikane wa jinsia gani. Baada ya hapo, nenda kafanye tendo la ndoa na huyo ambao unayemkusudia. Utakuja nikumbuka. Sawa sawa, utakuja nikumbuka. Hii ni kasela bara. Lakini ni dawa ambayo unasema katika masuala ya biashara, mvuto na kutoa nuksi, kupandisha nyota na mambo mengine mbalimbali. Utakuja kuendelea na mimi katika hii Nadua Online TV. Leo kwanza tunaanza, lakini tutakuja kuendelea basi katika namba zake namba 2. Nikwambie ndugu zangu, usikose vitabu vya Mwalimu Libuka na Nadua Online TV. Vitabu vya Mwalimu Libuka vinakwenda kukufungulia elimu mbalimbali zilizokuwa za siri ambazo kuzipata kwa mtu mwingine kwa rahisi, labda hamue na yeye kujitoa zaidi na zaidi. Unaweza kufika pale Mbagala Zakhem na 150,000 yako ukaenda kuvipata vitabu hivi vinane kwa ofa, ama kwa upo Zanzibar, upo wapi wapi, unaweza kutumia kwa njia ya mabasi, lakini unaweza ukavipata kwa njia ya PDF kwa WhatsApp yako, uko Kenya, uko Mozambiki, wapi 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 na kokote duniani, Canada, Sweden, unaweza ukatumiwa hivi vitabu. Na niwashukuru sana kwa wale ambao tayari wamesha subscribe, wameshapata hivi vitabu, najua wameenda wanapata elimu mbalimbali, lakini wanaenda kwenda kuwasaidia ndugu zetu kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, rehema za Allah ziwafikie, lakini na mimi anikinge na nyinyi awalinde kupitia hichi ambacho tunakijua. Ndugu zangu, tusikate tamaa kwenye maisha na wala usiwaze kama utashindwa, hata kama unaumwa, hata kama umefilisika. Allah Subhanahu wa Ta'ala, kila mmoja anafanya jambo lake kwa namna yeye anaona hili linamtosha. Nikwambie usikose vitabu, inshallah unaweza kuvipata vitabu hivyo kwa kimoja kimoja, viwili viwili na vile ambavyo unakusudia. Lakini na haya niliyowafundisha ndugu yangu ni mambo ya kweli, tumeyafundishwa na mashehe mbalimbali na wazee mbalimbali na baadhi ya makabila yenye kutumika katika hayo masuala. Na imani utakuja utaisubiria namba 2 kwa hamu sana, kwa sababu utakuja kufundisha jinsi gani unaweza kupandisha nyota, utakuja kufundisha jinsi gani unaweza kuvuta mvuto wa biashara ukatoa nuksi, lakini nitakuja kukufundisha na siri zile zingine zilizokuwa katika mti wa Kaserabala. Afwa minkum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.